Mheshimiwa, mnamkumbuka Mheshimiwa Kangi Lugola ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari na alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa analala kwenye bweni la Mirambo, lakini hapa tulipoomba kura hatukufanikiwa, na ndio maana mimi nilikuwa na mashaka sana kwamba kweli nikasimame Bunda niombe kura halafu tena waninyime. Nataka nizungumze ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tulileta mradi wa maji kuuteremsha kule, nikaja nikamkemea aliyekuwa na usimamia, lakini bado walitunyima. Kule Bunda vijijini wakatupa. Sasa nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 yale mlioyakosa ni mengi sana. Sitaki kuyaficha, huo ndio ukweli. Mliyapoteza mengi. Hata lami tulianzia kule Mwibara kilomita 50, kwa sababu huwezi ukapeleka chakula kwa mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Bunda oye! Bunda oye! Na huu ndio ukweli. Sasa leo nilivyokuta watu wengi na aliyeongoza wakati ule ndugu Chacha hawakumrudisha. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa sababu sasa hivi mimi ndiye nilikuwa mwenyekiti wa CCM aliyeongoza wakati ule na ambaye mwaka huu amegombea tena akaongoza, nikasema lazima arudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Bunda, kama mnataka maendeleo, hizi tofauti zenu mzimalize. Mkiendelea na tofauti zenu, Bunda mtaendelea kubunda. Mimi nimekuja kuomba kura, lakini lazima niwaambie ukweli, kwa sababu hata yule ndugu Chacha, jina la pili naitwa nani? Maboto, ameshapigwa vita sana hapa. Walikuwa wanasema hajui kujieleza, lakini leo amepiga hapa, utafikiri mbunge wa miaka 10 bungeni. Wanasema huyo hajui kuongea. Nikisema mtu ameomba kura wakati ule akanyimwa, hakuhamia chama chochote, akavumilia, ameomba tena leo, halafu na mwaka mmoja mumnyime. Ninawaomba tukubaliane, ndugu zangu wa Bunda, mniletee huyu Mabondo. Mkienda na taratibu zenu za kuchaguana, saa nyingine mnatanguliza mbele ukabila, kwamba huyu ni Mkurya, sisi ni Wajita, hatuwezi kumchagua. Wengine watasema huyu ni Mkurya, sisi ni Wazanaki, hatuwezi tukamchagua. Wengine watazungumza na makabila yao. Ninawaambia ndugu zangu, mnaichelewesha Bunda. Mimi Bunda ninaipenda sana, ninaipenda sana kwa sababu Bunda ninaielewa, na ndio maana tulipokuwa tukikarabati hii barabara ilibidi tuiweke iwe pana pana tu. Tumetoka Lamadi, kuna taa za umeme, si ndio? Hapa zipo. Sasa haya ndiyo maswali mwe mnajiuliza kwamba Lamadi ni pakubwa kuliko Bunda. Bunda oye! Bunda safi! Lamadi pale wala sio wilaya, wanataa. Hapa Bunda makao makuu ya wilaya, wilaya ya zamani, wakubwa wakubwa wametoka hapa. Hata mkuu wa polisi IGP kwao ni hapa. Nasema uongo? Taa za barabarani hamna.
Ninawaomba ndugu zangu wa Bunda, tutambue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Maisha yetu na maendeleo yetu ni muhimu sana kuliko tofauti zetu. Tusichague sura. Hata mimi nachaguliwa sura yangu mbaya tu. Nina sura nzuri mimi, nikipala nini, sura mbaya. Lakini chagueni mtu atakayewatetea. Huyu ameomba barabara kilomita 10 na kitu, nataka nikwambie tutakupa. Na mimi nataka niwaambie, mkinichagua mimi, mkichagua mbunge wa CCM kule, kwa sababu na yeye anapigwa vita, mkachagua mbunge wa CCM Mwibara, hii kilomita zilizobaki inasema Ninawaambia ukweli na ninawaambia wa Mwibara, Mheshimiwa Lugola na mwenzake walifungana. Walipofungana utawapeleka wote kugombea ubunge wawili. Nikapiga hesabu na nataka niwaeleze hapa hapa. Walipofungana kura zilikuwa 100 na ngapi? 103. 173. Walipofungana tukahesabu nani ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya na mjumbe wa kamati ya siasa. Tukakuta Lugola ni mjumbe. Kwa hiyo kura moja alijipigia. Kwa hiyo moja kwa moja akawa yeye, tukiitoa hiyo moja ameshaondoka. Ni formula ya kawaida tu kwamba yule mwingine sio mjumbe, huyu ni mjumbe, mmoja amejipigia. Kwa hiyo ukitoa 73 ukatoa moja, kwa hiyo Lugola alipata 72, mwenzake alipata kura 173. Tukasema huyu ni mtu mzuri, namfahamu, makazi serikalini yako mengi, na yeye ametoka ametulia, wala hakubabaika. Lugola, kula kula samaki wako vizuri, enjoy. CCM ipo, CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Bunda, nimeona niyazungumze haya kwa uwazi, lakini kikubwa, tangu tuingie madarakani tumefanya makubwa sana sana. Tumetengeneza barabara, barabara zingine zimeendelea kutengenezwa. Umeme ulikuwa haupo vijiji vingi, tumeanza kupeleka vijiji kwenye maeneo mengi. Maji hapa yameanza kupatikana hata kama hayatoshi. Mitandao ya umeme, watoto wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, wakienda chuo kikuu wanakopeshwa na kadhalika. Kwa hiyo yapo tuliyoyafanya. Mnaniruhusu na mimi nivae kofia au hamtaniona mkapigia mtu hapa vipi? Waika kibayo amang'ana mbuya au amang'ana mazomu? Hapa ni mazomu, si ndio? Kwa hiyo tumefanya haya yote kwa upendo mkubwa wa kuibadilisha nchi yetu iweze kwenda mbele kimaendeleo, na ndio maana mimi ni mashahidi. Wakati tunaingia, nchi ya Tanzania ilikuwa inahesabika nchi maskini, maskini ya kutupwa. Tumefanya kazi katika miaka 5, nchi yetu imepanda daraja, sasa iko kwenye uchumi wa kati. Waliotupangia kuwa uchumi wa kati ni Benki ya Dunia, imeona uchumi wetu unavyoenda, na ndio maana sasa hivi tuna uwezo wa kufadhili miradi yetu wenyewe. Tumenunua meli zaidi ya 5 na kuzikarabati mle bilioni 152, na siku nitakapokwenda kufungua meli zingine zitakuwa zinakuja mpaka Musoma na maeneo mengine. Tunafanya haya kwa maslahi makubwa ya nchi yetu. Tumeanza kujenga reli ya umeme, ilikuwa ni ndoto. Tumeshajenga kuanzia Dar es Salaam mpaka tunaelekea Morogoro tumemaliza. Tumetoka Morogoro tumeenda Dodoma Makutopora. Juzi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga kutoka Mwanza kwenda Isaka. Mtu mwingine anaweza akazungumza hii treni itatusaidia nini sisi? Kutoka hapa kwenda njia panda pale treni inapofikia si mbali, utasafirisha mizigo yako kwa urahisi, lakini ni bei nzuri, lakini nakupa nafasi ya kuchagua, unataka kwenda kwa treni ya spidi ya kilomita 160 kwa saa, au unataka uende na mabasi, au unataka uende na ndege, kwa sababu hata uwanja wa Musoma nao tunaupanua, tunaanza kuujenga, ndege zile tunatua pale. Tunafanya haya yote kwa sababu sisi wote ni wamoja.